Nazareti, nikijua ya kwamba ndiye anayetupa uhai na uzima na ndiye ambaye ametupa neema hii kwa mara nyingine. Ndugu zangu na wapendwa katika Bwana, ninayo sababu ya kumrudishia Mungu utukufu sana kwa neema ambayo ameendelea kunipa ili niweze kuzungumza na wewe msikilizaji wangu, ya kwamba tuko duniani tunapita, tunapitia changamoto nyingi sana, tunapita kwenye shida na taabu na dhiki mbalimbali. Hata Yesu mwenyewe wakati anaondoka duniani akasema ya kwamba duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Nasi kwa kuwa tunajua ya kwamba yupo aliyetutangulia akashinda akamaliza mwendo, vivyo hivyo na si wanadamu tukimtumaini, tukifuata nyayo zake, tutaweza kushinda katika yale tunayoyapitia. Kichwa chetu cha habari bado naendelea nacho kinachosema ya kwamba usikate tamaa katika hayo unayoyapitia. Bila shaka Mungu atawatokea, atakutokea tu katika jambo hilo ambalo wewe unaliona kwamba haliwezekani. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Niombe. Mungu wangu na Baba yangu, ninakubariki kwa kuwa ni Mungu mtenda miujiza. Ndani ya muda mzuri ambao umenipa na wakati na majira na kizazi hiki ambacho umenipa pia. Ninakubariki kwa sababu ni wakati maalum ambao umeniita ili nizidi kuzungumza na watu wako Mungu wanaoishi chini ya jua na mapito mengi na shida nyingi. Katika jina la Yesu Kristo, anza nami, uzungumze nami, uzungumze na kila atakayetenga muda wake kuweza kusikiliza habari njema hii. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kwa kuna kwenda kutudumia sote. Amen. Kwa jina ninaitwa Mwinjilisti Paulina Kalonge kutokea pale madhabahu ya Last Church of God. Bado ninadumu katikati ya kipindi hiki ambacho Bwana amenipa nizidi kuzungumza na watu, nizidi kuzungumza na wenye shida na wenye majonzi na wenye misiba na majeraha mengi juu ya maisha yao. Ni wakati maalum ambao Bwana imempendeza niwepo kwa wakati huu ili tuweze kuzungumza na tuweze kujadili ya kwamba yuko mtetezi wetu aliye hai ambaye ni Bwana Yesu. Yeye ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Hakuna jambo gumu asiloliweza. Yeye akiwepo upande wetu, tunajua tunashinda na zaidi ya kushinda. Tutakwenda kuangalia wanafunzi ambao walipokuwa wako pamoja naye katika huduma, wangali pamoja naye wanatumika, ukafika wakati akawalazimisha wavuke ng'ambo ili yeye awage makutano. Angali anawaga makutano, akaiona taabu wanaoipitia, lakini bado akajua ya kwamba anakwenda kuwakomboa na kutuliza zoruba. Ni kitabu kile cha Mathayo 14 mstari wa 22 na mstari wa 22 mpaka 36. Mathayo 14 mstari wa 22 nitaishia 36. Neno la Bwana linasema hivi: Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuaga mkutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinatabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo Petro. Akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Na walipokwisha kuvuka walifika nchi ya Genezareti.
Na watu wa mahali pale walipomtambua, walituma watu kwenda nchi zile zilizo kando kando, wakamletea wote waliokuwa hawawezi. Nao wakamsihi waguse hata pindo la vazi lake tu, na wote waliogusa wakaponywa kabisa. Haleluya. Haleluya, mwana wa Mungu. Ni neno ambalo nimekuletea siku ya leo kwa ajili ya hayo ambayo unayo, kwa ajili ya hayo ambayo unayapitia, kwa ajili ya hayo ambayo yanakusibu juu ya nyakati hizi ulizo nazo. Ninajua ni mambo mengi unayoyapitia. Ninajua ni wakati mgumu ambao unao. Unapoishi chini ya jua, changamoto hazikosi. Ziko changamoto mbalimbali, na hizo ndizo tunajua kwamba wote wanaotaraji kumwona Yesu lazima wapite kwenye moto, lazima wapite kwenye mapito, lazima wapitie changamoto mbalimbali. Ziko changamoto za kukataliwa, ziko changamoto zenye shida mbalimbali. Sasa tunakwenda kujifunza neno hili kupitia mitume aliyokuwa nao. Wakati Yesu yuko na mitume wake wale 12, neno la Mungu linasema ya kwamba alikuwa na makutano akiendelea kuwa pamoja nao. Ukianza hapo nyuma, alipowahudumia wale makutano akawaonea huruma, akawalisha wale watu 5,000. Sasa wakati anataka kuwaaga, akaamua ya kwamba wanafunzi watangulie kuvuka ng'ambo kwanza, wakati yeye akiendelea kuaga. Neno la Mungu linasema ya kwamba mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele kwenda ng'ambo, wakati yeye angali anawaga makutano. Naye alipokwisha kuaga makutano, alienda ng'ambo, akapanda juu ya ule mlima, akaenda kujiongeza nguvu, akaenda faragani atubu, aendelee kumwomba Mungu, aendelee kujazwa nguvu mbalimbali. Neno la Mungu linasema ya kwamba hata ilipokuwa jioni alikuweko huko peke yake. Wakati yuko peke yake, ukafika usiku ule wa zamu ya usiku. Tunaambiwa zamu ya 4, tunaambiwa ni usiku wa manane. Wale wana wa Mungu wanapotaka kuvuka kwenda ng'ambo, neno la Mungu linasema ya kwamba kile chombo kikaanza kutabika katikati ya bahari. Kinapotabika katikati ya bahari, kwa sababu kulikuwa na dhoruba, kwa sababu kulikuwa na upepo wa mbisho, kwa sababu kulikuwa na mawimbi, wakahangaika mabaharia, manaoza wakahangaika ni namna gani waweze kuvuka na kile chombo, na wakati huo ni giza, na wakati huo ni usiku, wanahangaika ni namna gani waweze kuvuka. Lakini Yesu angali kule mbali, Yesu angali kule mlimani, akaona wanafunzi wake wako kupata shida kwenye ile bahari. Wanapopata shida na ile bahari, neno la Mungu linasema ya kwamba akaianza safari kwa miguu, anatembea juu ya bahari. Huyu mwanaume Yesu yeye hakuwa na chombo. Neno la Mungu na Biblia yangu inaniambia kwamba yeye hakuwa na meli ya kwake peke yake, wala hakuwa na mashua. Akaanza kutembea kwa miguu. Anapotembea kwa miguu, anawafuata ili aweze kuwasaidia, maana aliona ya kwamba wameshachoka, hawawezi tena kuvuka, maana chombo kinatabika, upepo ulikuwa wa mbisho. Haleluya. Neno la Mungu linasema ya kwamba ndipo akatembea kwa miguu akakaribia kile chombo. Alipokaribia kile chombo, neno la Mungu linasema wale wanaume 12 walipomuona Yesu, sasa kumbuka ni usiku, hawakuweza kumtambua vizuri. Wakamwona mtu anakuja mbele yao, anakikaribia chombo, anatembea kwa miguu. Wakapiga yowe, wakapiga kelele, wakaogopa, wakajua huu ni mzimu, wakajua hili ni jini, wakajua ni mapepo ya baharini. Wakatabika mioyo yao, wakazoofika, wakahofu, wakajua sasa hapa tumekwisha. Walipopiga ile yowe, Yesu akawaambia ya kwamba msihofu, msiogope, ni mimi, nimekuja kuwasaidia. Petro kwa ajili ya kielele chake akasema, kama ni wewe Yesu ambaye unakuja kweli kutusaidia kwa muda huu, wakati huo, kumbuka wamepiga yowe, wanahangaika, mioyo yao imezimia, akili zao zimenyamaza, mili yao imetiwa ganzi, nawaza hajui afanye nini, maana sasa kwanza ni usiku, alafu wanaona mtu anakuja mbele yao, mioyo yao imeyeyuka. Na kama imeyeyuka, Yesu akawaambia ni mimi, msiogope. Na alipowaambia ni mimi, msiogope, Petro akasema kama ni wewe Yesu kweli, hebu niamuru nije kwako. Yesu akasema ni mimi Yesu, ninakuamuru Petro, njoo. Petro kwa ujasiri mwingi akatoka chomboni. Alipotoka chomboni, Petro akashusha hatua zake kuingia kwenye maji. Kumbuka kuna upepo, kumbuka kuna mawimbi. Anayajua ya kwamba Hapo anajua kwamba chombo kinataabika, na Petro kwanza alikuwa ni mvuvi, anajua ghasia ya mawimbi yalivyo. Petro akajitahidi akashuka chomboni. Alipojitahidi akashuka chomboni, neno la Mungu linasema ya kwamba akamtazama Yesu mbele. Alipomtazama Yesu mbele, akaendelea na hatua. Alipoendelea na zile hatua, anaendelea nazo, baadaye akatambua ya kwamba anatembea kwenye maji, tena maji yenye zoruba, tena maji yaliyoumuka na mawimbi. Akalipotazama upepo, moyo wake ukaanza kutazama ule upepo, moyo wake ukafadhaika, moyo wake ukaogopa. Alipoanza kuingiza hofu, neno la Mungu linasema ya kwamba ndipo Petro alipoanza kuzama. Alipoanza kuzama, alilia kwa sauti kuu akasema, Yesu, naomba uniokoe. Yesu, ninazama mwanao, ninaomba uniokoe. Yesu akanyosha mkono wake. Aliponyosha mkono wake akamshika, akamshika, akamwinua, akasema, wewe mwenye imani haba, mbona umeona shaka? Imani yako iko wapi? Mbona umeona shaka? Akamnyanyua Petro. Alipomnyanyua Petro, wakaingia wote chomboni. Walipoingia kwenye kile chombo, neno la Mungu linatuambia ya kwamba na upepo ukanyamaza, zoruba ikanyamaza, chombo kukawa shwari, bahari ikawa shwari, wakavuka ng'ambo. Walipovuka ng'ambo, na watu wa kule ng'ambo walipomtambua ya kwamba huyu ni Mnazarayo, huyu ndiye anayetenda miujiza, walipomtambua wakaenda kwenye kando kando ya miji yao, wakaenda kwenye mipaka ya miji yao, wakawaleta wasioweza, wasiojiweza, wenye shida mbalimbali, wakamletea, wakasema tunatamani waguse ngaa pindo lako. Na wote waliogusa walipata kupona, na wote waliogusa walipata uweza, wakawa wazima, wakapokea miujiza yao, shida zikawaishia pale. Haleluya! Neno la Mungu liko kwako, liko kwangu ndani ya muda huu, ya kwamba unapopita katika nyakati ngumu, ziko nyakati ambazo mwanadamu anazipitia, ziko nyakati ambazo mwanadamu anatembea nazo, ziko nyakati ambazo unaweza ukafika mahali ukatindika. Tunaona ya kwamba Yesu alikuwa na wanafunzi. Wakati yuko na wanafunzi akawaruhusu watangulie. Walipotangulia mbele, kilichowakuta lienda kuwasaidia. Hata wewe unaweza ukawa na Yesu maishani, unaweza ukawa umeokoka, unaweza ukawa ni mwombaji sawa, unaweza ukawa unatoa mafungu yako sawa, unaweza ukawa ni mtu unayedumu kwa ajili ya Bwana, lakini kuna wakati na nyakati ambazo ni majira yaliyo magumu. Tunaona kwamba wanafunzi walipofika katikati ya usiku ule wa manane wakapata shida. Walipopata shida kwa namna ya kuvuka katikati ya jaribu lao, katikati ya pito lao, wakapiga yowe baada ya kumwona Yesu anakuja mbele yao, wasimtambue. Hata wewe nataka nikwambie, kuna wakati ambao Yesu anaweza kaja kwako alafu usimtambue kwa sababu ya ugumu wa pito ulilo nalo. Kwanza ni usiku wa manane. Usiku wa manane nini maana yake? Ni pale ambapo mambo yako yatembei, ni pale ambapo mambo yako unayaona hayasoviki, hujui ni lini utaweza kutoboa, hujui ni lini utatoka kwenye shida na msiba huo, hujui ni lini Bwana atakutokea. Hata Yesu anapokuja, hata sauti ya Bwana inapokujia, hata manabii tunapokwambia ya kwamba yuko mtenda miujiza, lakini bado huoni kama ni Bwana, bado huoni kama anaweza kukusaidia, bado huoni kama ni mwenye majibu amekuja. Wale mitume walipiga yowe. Jamani, jamani, mwanaume, nafikiri wanaume mnanisikiliza, mpaka wanaume wakapiga yowe. Wao unafikiri huo wakati walikuwa wapi? Walikuwa kwenye eneo lililo jembamba, walikuwa mahali ambapo ni pembamba, walikuwa ni mahali ambapo hawajui msaada wao utatoka wapi. Haleluya! Mwanaume kulia ovyo sio kawaida. Mwanaume kulialia sio kawaida. Mwanaume paka kalia katoa machozi ujue ni pembamba. Mwanaume paka amepiga yowe tusaidie ujue ni pembamba. Wamama ndio tunaojua kulialia. Wamama ndio maana na hata Yeremia akasema tuwapate wapi wanawake waombolezaji ambao hata wanaume wachuruzike na kope za machozi, kwa sababu mwanamke asili yake ni kulia. Mwanamke asili yake yeye ni kuomboleza. Lakini ukafika wakati hata mitume wakapiga yowe, ujue ya kwamba walikuwa wako pembamba, ujue walikuwa kwenye shida, walikuwa kwenye dhiki kuu, walikuwa mahali ambapo hawajui ni saa ipi Bwana wao atawatokea, msaada wao utatoka saa ngapi.
Lakini wakapiga yowe, wakajua hapa tumekwisha, wakasema tumeisha hapa, tumeisha. Wakapiga yowe wakasema, msiogope, ni mimi nimekuja. Hata wewe kuna mahali ambapo ni pembamba, panapokuliza nafsi, panapokuumiza moyo, palipojeruhi moyo wako. Haleluya! Neno la Mungu inatuambia, Yesu akawaambia, msiogope, ni mimi nimekuja. Naam, Petro akasema ya kwamba kama ni wewe Bwana umekuja, niamuru nije juu ya maji. Mimi nikwambie, Petro ni jasiri. Kati ya watu majasiri, Petro ni jasiri. Petro ni shujaa, Petro ni hodari, kwa sababu ni nani angethubutu kutoa mguu wake akatumbukiza kwenye maji? Ni nani angethubutu kutoa nyayo zake? Anaona kabisa mawimbi ndo hayo, anaona upepo ndo huo, chombo kinatabika. Na baharini Petro anakujua kwamba kweli yeye alikuwa ni mvuvi, shida ya baharini anaijua, lakini akachukua hatua, akaamua kwenda kwa Yesu kwamba kama ni wewe Yesu, niamuru nije kwako. Yesu anamwambia njoo, alafu anachukua hatua, anatumbukiza miguu yake. Anapotumbukiza miguu yake kwenye maji, neno la Mungu linasema ya kwamba alipiga hatua kadhaa, bado anajiamini kabisa kwamba sasa ninakwenda kutembea kama Bwana wangu. Akatembea hatua kadhaa, akaenda mbele za Bwana, lakini alipokumbuka ya kwamba napita kumbe juu ya maji, hivi ninapita kwenye upepo mkali huu, hivi napita kwenye mawimbi haya, alipoingiza hofu moyoni mwake, akautazama upepo. Kwani unafikiri anaposhuka alikuwa hajauona upepo? Hakuona mawimbi, hakuona dhoruba? Alishaiona dhoruba kwamba ipo, lakini akamshukia Yesu anayeweza kumsaidia. Akamtazama Yesu mbele. Alipomtazama Yesu mbele, neno la Mungu linasema ya kwamba alipofikiri moyoni mwake ya kwamba ninapita juu ya maji, ndipo alipoanza kuzama. Haleluya! Hata wewe mwenyewe juu ya jaribu hilo, hata wewe mwenyewe juu ya mapito hayo, hata wewe mwenyewe juu ya shida hiyo ulionayo, ninataka nikwambie, mtazame Yesu. Hebu elekeza macho yako mbele. Ukishaelekeza macho yako mbele, usiangalie yanayokuzunguka. Ukishaangalia ukubwa wa jaribu, mpendwa, utazama tu. Ukishasikiliza masikio ya wanadamu wanazungumza nini, kwamba ili jambo haliwezekani, nataka nikwambie utashindwa, maana utakuwa na masikio mengi. Utasikia mawimbi, utasikia upepo, utasikia kimbunga, utasikia maneno ya wanadamu. Kimbunga ni nini? Upepo wako ni nini? Bahari yako kwa dakika hizi ni nini? Hiyo ambayo wewe inakutabisha, inaliza moyo wako, huoni ni saa ngapi utavuka, huoni ni saa ngapi utatoboa, huoni ni saa ngapi utaweza kutoka. Haleluya! Jipe moyo mkuu. Yesu anakuita. Yesu anasema njoo. Yesu anasema njoo. Haijalishi upo kwenye chombo chenye shida, haijalishi upo kwenye chombo chenye tabu, haijalishi upo kwenye ndoa yenye tabu, haijalishi upo kwenye mazingira ambayo hawategemei kwamba siku moja wewe utajenga nyumba ya kwako, wewe utaendesha gari lako. Hawategemei, maana wameshajua ya kwamba wewe huwezi. Ni mtu ombaomba, ni mtu unayehangaika, lakini nataka nikutie moyo. Yesu anasema njoo. Yesu anasema njoo. Yesu anasema njoo. Njoo katikati ya shida yako ulio nayo, njoo katikati ya tabu yako ulio nayo. Ndio maana akamwambia Petro njoo. Hata wewe nataka nikwambie, sema Yesu, kama ni wewe unayezungumza neno hili.